Okay, karibu tujifunze katika animation ya dunia kujizungusha katika muhimili wake kwa kutumia Microsoft PowerPoint. Kwa hiyo hapa dunia inajizungusha katika muhimili wake, lakini huku ni jua. Kwa hiyo tutajifunza namna ya kutengeneza dunia kujizungusha katika muhimili wake na jua likiwa liko mbali, likiwa linatoa mwanga, lakini mwanga ni mdogo. Lakini pia nikukumbushe tu katika chaneli hii usisahau kusubscribe ili kuweza kupata update zote zitakazokuwa zinaendelea katika chaneli yetu hii. Tuko tunajifunza kuhusiana na kutengeneza hizi animation. Kwa hiyo usisahau kusubscribe. Kwa hiyo tutaingia katika chaneli, katika slide nyingine. Tutaingia katika slide nyingine, nitachukua slide nyingine kama hii. Baada ya hapo nitaongeza kwa na slide yangu hii. Baada ya hapo nitachukua picha. Kwa hiyo hii picha nita insert picha. Kwa hiyo nachukua picha hizi, picha una download kama hii hapa download. Lakini kisha baada ya kudownload utaiweka katika PowerPoint current slide ikionekana hivi. Baada ya hapo hii picha utaiwekea animation, utakuja kwenye animation and then utafungua option, utakuja katika line, katika motion path line, uta click OK and then itaonekana ikifanya hivi. Lakini baada ya hapo itarudi kwa hivi. Kwa hapa kuna baada ya kuonyesha na moja na huko kuna animation hapa inaonekana kuna kinukta ama kiduara chekundu cha kijani. Lakini pia hapo kwa chini hapa inaonekana kuna kiduara ama nukta ambayo ni ina rangi kama nyekundu hii hapa. Sasa cha kufanya utaweka kasa yako hapa, alafu utatafuta mwelekeo. Kwa tutaweka mwelekeo huu ndiko animation yetu itakayokuwa inaelekea, na size itakiwa izilingane. Kwa baada hapa itaonekana hivi. Kwa hiyo baada hapo hii inaweza ka resize nika size pia hii urefu wa hii. Kwa hapa ikiwa na play itakuwa inaenda hivi. Haya, baada hapo nitaenda katika insert, nitachukua shape ya duara. Hii shape ya duara nitaiwekea, nitaichorea hapa katikati. Hii shape ya duara nitaweka vizuri shape ya duara, kisha baada hapo hii nitabonyeza katika shape, kisha nitaenda kwenye format, nitaenda kwenye shape fill, nitaweka kwenye no color. No color. Baada hapo nitarudi katika insert tab, nita select, nitaenda kwenye shape, nitachukua shape hii hapa, nitachukua shape hii ambayo itakayonisaidia kuificha hii picha ambayo iko nyuma. Kwa nitatumia hii pia. Baada hapo Tutaivuta huko juu, kisha tutaivuta, tutatoa copy, tuta control C copy, alafu control V, tutakuwa tume paste, tumeproduce copy. Hii nitaichukua, nitaizungusha, nitaiweka huku katika hii angle upande huu hapo, ukizingatia column hii, huu mstari itakiwa tuweke sawa ili tuone katika shape ili wote tuone. Kwa hiyo katika hii shape nitakuja kwenye format kuhakikisha picha yako hai highlighted. Kwa kwenye hii shape ambayo ni no fill ndio ambayo nahitaji, nitaingia kwenye format, nitaiwekea rangi ili niweze kuiona, ama nitawekea rangi hii au rangi nyeusi. Kisha hii nitafunika mpaka kwenye rangi nyeusi. Hii shape itafunika hadi kwenye rangi nyeusi. Baada hapo nita resize, nitahakikisha mstari mweusi unaonekana, mstari mweusi usifunike. Kisha baada ya hapo nita copy hii shape, nitaicopy alafu na kuitolea copy yake. Kwa nitachukua hii shape nitakuja kufunika huku ili hii isionekane. Kwa mstari mweusi utakiwa kufunikwa. Kwa hapa nitavuta hili,
Yeah.
nitavuta kidogo. Sasa hapa bado sehemu moja nitabonyeza control C control V, control nimecopy alafu naenda kupaste, nitaizungusha hii shape kisha nakuja kuifunika huku, kufunika huku juu, naizungusha ili kumalizia sehemu ambayo bado inaonekana, ambayo ni hapa. Nitaivuta hii shape kidogo, kisha ndani. Kwa hapa nitakuwa shape nimefunika hivi. Baada ya hapo hizi shape zote nitabonyeza control, unabonyeza, una click, una select shape, una select shape zote hizi ambazo umefunika. Kisha baada hapo unaenda kwenye format, alafu unaingia kwenye shape fill, unaweka rangi nyeusi. Kwa hiyo baada hapo unaingia utakuja kubadilisha hii shape ambayo ni ya duara, utaibadilisha rangi iwe nyeupe, shape fill yake, shape outline ambayo itakuwa ni none fill, itakuwa hivi. Baada ya hapo nitaenda kwenye insert tab, Nitachukua shape ambayo ni rectangle, kisha nitakuja kufunika huku na kwenye location zingine ili hii iwe nyeusi, rangi nyeusi ionekane, ibakie tu sehemu moja hapa katikati. Kwa baada hapa nitachukua copy ya hii, nitakopi, alafu nitafanya control V, sorry, nitabonyeza hii control kwa hii zote shape hizi zinatakiwa ziwe shape fill yake itakiwa iwe none fill, alafu hii nitabonyeza control alafu control V. Baada hapo nitaileta huku mwisho kwa ajili ya kufunika. Kisha baada ya hapo nitabonyeza, nitaweka hapo. Baada ya hapo nitabonyeza, nitaikopi tena upya au control P control V, nitapata kopi yake. Hii kopi yake nitaitengeneza, nataka ifunike hapo chini, nahitaji ifunike huko chini, kwa hiyo nitaisogeza lakini isiguse. Kisha nitatoa copy ya hii, control P control C control C au control, au pia bonyeza control control V. Baada hapo shape nitakuja huku juu ili ya kuihamisha kwa ajili ya kufunika, kwa nitaipunguza size, nitaiweka hapa, kisha nitaivuta chini kidogo ili nifunike rangi nyeusi isionekane, ionekane rangi nyeusi tu na rangi ya blue ionekane hapa. Kisha nitabonyeza rangi zote, shape zote, control na shape zote, kisha nitaenda kwenye format, kwenye shape fill nitaweka black, nyeusi, alafu kisha nitaenda kwenye shape outline nitaweka none, nitaklik hivi. Kisha baada ya hapo sasa nitakachokifanya ni nitabonyeza shape yoyote, natakiwa kuziba hapa panapoonekana. Kwa hiyo nitachukua shape yoyote, nitachukua ya chini, control C control V. Hii shape ni kubwa, kwa hiyo nitai resize, lakini hapa nako nitaiwekea selection, lakini nitaifanya iwe nyembamba, nitaizungusha, kisha baada hapo nitaisogeza hapa, nitaizungusha kwa hivi. Kwa baada hapo itakuwa nimesha, lakini bado kidogo nitaisogeza tena hapa, nitakuwa nimemaliza. Baada ya hapo nitaivuta huku, nitaivuta hii hadi huku mwisho. Basi hadi hapo nitakuwa nimemaliza. Baada ya hapo nitafanya hivi, nitaklik okay. Kwa hiyo hapa nitakuja kuseti hii animation plane, lakini on click andika hivi, nitabadilisha kwenye start itakuwa with previous. Baada hapo nitakuja kwenye slide show, itakuwa inaonekana hivi. Kwa hiyo baada hapo hii kwa kuwa inaonekana hivi, nita highlight hii, kisha nita produce copy yake. Kwa hiyo hii nitaenda kwenye, nitaibadilisha, nitaenda kwenye nani, nitaondoa hii animation, kisha yenyewe hiyo ni shape yenye picha ndani. Nitabonyeza control P, control P, control C alafu control V. Baada ya hapo hii zote nitaiweka hivi, hii ikiwa ndani na ikiwa naileta juu kwanza, alafu ili niweze kuziweka sawa. Nita size kama hivi tu, nita click hii, nita click na hii, Baada hapo hizi nita right click, nitaenda kwenye group, alafu na click group. Kwa hiyo zote zipo kwenye group. Kwa hiyo baada hapo nitaenda kwenye animation, nitaenda kwenye animation tab, nita click, naenda kwenye motion, nitaenda hapa kwenye motion path, nita click line hii itaonekana kushuka chini, lakini nitaibadilisha. Kwa hiyo lakini hii kuna hii nitaibadilisha, mwelekeo utakuwa ni huku. Kwa hiyo hapa size zifanane, kwa itakuwa nimeacha hivyo, lakini wakati huo kuna animation plane huku ambayo hii itaonekana with the previous, itaongeza muda hapa. Wakati huo nitaklik inaonekana inaenda hivi. Sasa baada ya hapo nita escape, kisha hii nitairudisha nyuma hivi. Sasa hii ikiwa inaenda itakuwa inaenda hivi. Baada hapo nitakuja kuireset kwenye nitakuja kwenye time effect, kwenye effect option nitaingia, nitabadilisha ni time delay, hapa duration ni, lakini hapa duration nitaacha hivyo, lakini nitakuja kwenye repeat nitaandika until the next click. Kwa hiyo duration nitaongeza sekunde ziwe nyingi ili iende taratibu. Hapo nita click hivi itakuwa inaenda taratibu. Baada hapo nitafanya itakuwa inaonekana inaenda hivi. Baada hapo nita click hii picha, nita select, nitaenda kwenye home tab, nitaingia kwenye drawing option, alafu nitarudisha send back, itaonekana hivi. Baada hapo nikiclick slide show itakuwa inaonekana hivi. Kwa baada hapo nitarudisha hivi and then nitaiseti kwa hivi. Kwa hapo tutakuwa tumemaliza. Lakini nikitaka kuweka jua likae hapa, nitachukua shape, kisha hii shape nitakuwa ni hii, nitaiwekea hapa, kisha nitairudisha huko kwenye kona au hapa. Nitaenda kwenye shape fill, rangi nitaweka rangi ambayo nahitaji, kama ni hii nitaweka rangi ya njano. Baada ya hapo nitaenda kwenye animation. Kwenye animation nitafungua, kwa kufungua nitabonyeza kwenye emphasis, kuna pulse, nita click hii, nikisha click hii nitasogeza hapa, nikisha click hapa and then nitaitengenezea. Kwa hiyo nitaiambia with previous muda gani. Kwa nitakuja hapa nita click kwenye effect option. Baada hapo nita click kwenye time, kwenye repeat mara ngapi, ijirudie mara ngapi, lakini nita click till the next click. Baada hapo nita click okay, itakuwa inaonekana hivi. Kwa baada hapo nitasogeza hapa. Baada hapo itaonekana ikiwa iko hivi. Kwa hapa tutakuwa tumefikia, unatengeneza dunia ikiwa inatembea katika muhimili wake, lakini jua nalo pia likiwa linaonekana huko. Kwa hiyo hii ni namna ya kutengeneza Earth spin on its axis. Kwa hiyo tutakuwa tumeishia hapo. Kwa hii ni mzunguko wa dunia katika muhimili wake. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na comment katika channel yetu hii. Asante.